Mimi naitwa Sylvester Mhoja Kasulumbai, mbunge mstaafu wa jimbo la Maswa Mashariki. Huku wengi watu wa Maswa wananiita Yesu wa Maswa. Napenda tu kutoa taarifa ya kukanusha hayo yaliyozagaa kwenye mitandao yakienea yakiwaambia watu kwamba mimi ni miongoni mwa watu wanaohitaji kununuliwa na Chama cha Mapinduzi. Ninachotaka tu niwajulishe Watanzania, haya yote yamesababishwa na siku moja nilipokea simu kutoka kwa Mheshimiwa Machemli, mbunge mstaafu wa jimbo la Ukerewe. Aliwahi kuniambia kwamba yeye katika kipindi hicho ananipigia simu, alikuwa Dar es Salaam. Akanipigia simu akiniambia kwamba kamanda, uko wapi? Nikamwambia niko Maswa. Nikamwambia wewe unakaaje Maswa huko? Maswa shamba. Mimi niko Dar es Salaam jijini. Njoo Dar es Salaam, kuna kitu kinaelea tu. Chama cha Mapinduzi wametoa pesa nyingi sana. Kuna pesa zinazohitaji ukitoka tu Chadema unapokea pesa isiyopungua milioni 60. Na ukihitaji hata kama utapenda wanaweza kukutumia hata milioni 5 kwanza kama kiamsho tu uanze safari ya kuja Dar es Salaam. Sasa mimi hayo yote nilivyoyafikiria nikachukia sana. Nikasema utu wangu sio wa kupimwa kwa pesa. Mimi jina langu bei yake ni kubwa mno. Watu wa CCM hawawezi kuimudu kuinunua. Kwanza nikajiuliza niende CCM kwa sababu ya niende nikafanye nini? Na mimi nikawe mropokaji wa kusema kwamba nimekuja CCM kwa ajili ya kumuunga mkono Magufuli. Magufuli ambaye amesababisha tuingie umaskini usiokuwa wa sababu. Watu ambao wamekuwa ni matajiri wanafuga ng'ombe zao. Kwa mfano nizungumzie wafugaji walivyonyanyaswa na Magufuli huyu. Huyu ambaye alipata nafasi akapata urais kwa kupitia kile kilichokuwa kinaitwa Msukuma. Wasukuma wakadhani kwamba tumchague kwa wingi wetu Msukuma mwenzetu ili tuendelee kuneemeka. Leo mimi ndiye anipeleke. Nimeshuhudia Wasukuma wengi wamelala asubuhi ng'ombe zao zinaporwa kwa nguvu, kwa kisingizio kwamba ziko kwenye hifadhi. Ng'ombe zikalazimika kuwa zinauzwa kwa mafungu, kama unavyoona mafungu ya mkaa au ya nyanya. Ng'ombe ambaye mmoja tu anajitegemea na kuanzia milioni 1, lakini ng'ombe karibu ya 80 zinauzwa karibu kwa bei ya shilingi milioni 1, ng'ombe 80, jambo ambalo halijawahi kutokea popote katika dunia hii. Lakini kwa Tanzania ng'ombe mpaka wamefikia kuitwa chanzo cha uharibifu wa mazingira. Ng'ombe ambaye ninamwamini mimi kwamba ukiwa na ng'ombe wewe huna matatizo maishani kwako, leo anaitwa ng'ombe.